Hali ya soko, na nimezunguka nimeliona soko letu. Mbunge wenu alilalamika kuhusu soko, nikamwambia waziri wa TAMISEMI, hebu pekua kama kuna kitu, lakini nikasema bora nije nione. Kwa hiyo hapa niko mimi, yuko waziri wa TAMISEMI, yuko mbunge wenu, tumeiona hali ya soko. Nimezungumza na kina mama wawili watatu ndani, wanasema wakirekebishiwa tu mazingira patakaa vizuri. Kwa hiyo tumeamua soko tulianzie ujenzi, na tutaangalia kama kuna nafasi. Tunataka kutoa pia nafasi ya kupaki malori makubwa, kwa sababu huko kwenye stendi nasikia analeta leta zogo. Kwa hiyo tutaangalia michoro itakavyokuwa, nafasi itakavyokuwa, lakini kwa kuanzia tumetenga kama bilioni 4 za kujenga soko hili. Ombi langu kwenu, wakati wa ujenzi bila shaka mtatakiwa kupisha eneo hili, kwa hiyo msiwe wakaidi.
MamaYukoKazini.